Kwa hiyo nilikuwa natumia ndugu zangu kama sehemu ya kujikwamua kwenye masomo yangu. Na sasa hivi imefika mwisho, naelekea uni na huzuni sana kwa kuwa nguvu yangu imepotea, lakini na imani nitasonga mbele. Majina naitwa Shabani Jafari Juma. Ni jana nilitoka kugraduate juzi Makuyuni JKT 839 kikosi cha jeshi. Siku hiyo ilikuwa siku yetu ya mwisho kufunga mafunzo yetu ya awali ya kijeshi. Na siku hiyo pia tulipewa ruhusa kualika wazazi kuja kusherehekea katika siku yetu ya mwisho. Alikuja baba, alikuja dada yangu wa nne, dada yangu wa tano kuzaliwa, nikiwa wa sita wa mwisho, na pamoja na mjukuu kwa baba. Tumegraduate vizuri, tumesherehekea. Finally pale wakaniaga wakaondoka. Beba picha, ukumbusho wote, furahi ndio. Wako njiani wameondoka, nikawapigia simu wakanijibu wako njiani wanaondoka, wameshapata gari wameondoka. Sisi tukawa tunaendelea na vitu vingine vya pale, maandalizi mengine ya kuondoka kesho yake. Tukawa tunasaini vitu nini, mida saa 12 kwenda saa 1 usiku. Nikapata simu kutoka kwa kaka. Ananiuliza, vipi safi? Alikuwa yuko hare hare sana. Namuuliza vipi shida nini? Ananiuliza nani alikuja kwenye graduation? Nikamjibu alikuja baba, dada wawili na mjukuu mmoja. Aliponiambia vile akaniambia wameondoka saa ngapi? Nikamjibu wameondoka jioni mida ya saa 11. Ndio akanipa taarifa kwamba hebu watafute, nasikia wamepata ajali. Nilivyosikia vile nikaenda kutoa taarifa kwa kamanda wa kikosi. Nikapewa ruhusa, nikapewa defender ya jeshi, tukafika hadi eneo la tukio. Fika eneo la tukio tukakuta gari tu. Gari lilopata ajali, watu hawapo, wameshawaishwa Mount Meru Hospital. Kwa usiku ule ilikuwa inaendea saa 2 ya usiku. Ikabidi nirudi kambini kosini pale, nikasainisha vitu pale, kombati, buti za watu. Ndo nikapata ruhusa ya kuondoka kesho yake asubuhi. Asubuhi sana mida saa 11 nikaondoka kikosini, nikawahi Mount Meru. Fika Mount Meru, taarifa nilizokuwa nazo za marehemu ni wawili, dada yangu, wote wawili walikuwa na taarifa zao kwamba wamefariki hapo hapo kwenye ajali. Kutoka pale zikawa zinapigwa simu zingine kwamba hata baba aliyeko kwenye wodi ya majeruhi naye amefariki, dada naye aliyeko ICU naye amefariki. Ndio kabidi kuchukua pale uamuzi kupita mochwari kule asubuhi, nikakagua wote walio kwenye ajali ya jana, nikaona wawili tu. Nikachukua hatua tena kwenda kuwatafuta ICU. Nikamkuta mmoja na wa mwisho nikamkuta wodi ya majeruhi ambaye ndio baba mzazi. Taarifa za mwisho ni kwamba tu walikuwa tumepiga picha za ukumbusho pale. Sasa kameramani yule alikuwa anatakiwa atoe picha aondoke nazo. Sasa alichelewa chelewa kidogo, wakaniachia maagizo tu kwamba utachukua picha hizi utakuja nazo nyumbani. Ndio maagizo alionipa. Alikuwa na furaha sana, wamefurahi, tumesherehekea. Ndio hivyo, dakika ya mwisho nakuja kupigiwa simu amepata ajali. Kwangu mimi ni huzuni sana, majonzi makubwa wake. Ukiangalia waliofariki ndio walezi wangu wakubwa, yani walezi wanaonilea, wamenisaidia katika elimu. Ndio nina mama na baba, lakini uwezo wao wa kunisomesha ni wa chini. Kwa hiyo nilikuwa natumia ndugu zangu kama sehemu ya kujikwamua kwenye masomo yangu. Na sasa hivi imefika mwisho, naelekea uni na huzuni sana kwa kuwa nguvu yangu imepotea, lakini na imani nitasonga mbele.